Fanya prank namba moja Tanzania, Bisho ambaye anajua kuvaa, najua yani unaelewa kizungumzia neno Bisho eh? Ndio mimi hapa Kidali.
Yaani unajua kuvaa,
Hamna mwingine. Yani mimi ndo namba moja naongoza, mwingine atajitaja mwenyewe. Mimi siwezi
Sasa mzee, katokea watu wakaanza kuiga content zako inakuwaje sasa?
Ambazo nazifanya waige tu, kwa sababu mimi ninavyojua zina changamoto vile. Wao wanaruhusiwa waige ili nao waone kwamba huyu mtu kumbe anapitia changamoto hizi.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Junior Media, mwanangu sana wewe ambaye unanifuatilia kokote pale unaponipata kwa uzuri sana. Shout out sana hizo hapo. Naitwa Junior. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kama kawaida yetu, tunaendelea kukuletea interview kali kutoka kwa wakali na wale wanangu ambao wanafanya poa sana kwenye industry ya mambo mbalimbali, wewe uchekeshaji, uigizaji, uimbaji, nini, interview zote kali utazipata hapa. Bwana, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa. Sasa leo bwana, kama unavyoona nipo maeneo ya Kigamboni. Nimefuata bwana Dokta wa Mchongo. Kuna vitu fulani hivi ambavyo bado nadhani mtazamaji ulikuwa bado hujavijua vizuri kutoka kwa wanamuita Dokta Mchongo. Kuna vitu fulani hivi leo nataka kuvipata kutoka naye. Tumemkuta bwana leo bichi. E bwana mzee, vipi?
Kama kawa.
Fresh eh?
Ah, unyama eh?
Ah, mtazamaji, Dokta bwana leo yupo na gitaa. Sasa sijajua ameshaanza kuwa mwimbaji au inakuwaje?
Hamna, ile nimeshika la mwanangu fulani yuko pale kaka. Limzingua zingua sana, muita nimpe gita lake anakataa.
Shamletea ubabe naye.
Limwambia kwa nini unapiga gita hapa? Unajua mimi ni nani? Leta hilo gita. Akanipa. Sasa nashinda kuja kulichukua. We dogo, njoo chukue gita lako. Njoo chukue.
Bwana mtazamaji, dokta ni mbabe yani kila atakapoenda ni fujo vurugu yani. Ah! Eh bwana, sasa si hizi vurugu si wache mzee wangu, tafute vitu vingine.
Pesa ni mingi sana.
Pesa
Ni mingi. Pesa ni mingi sana.
Mtazamaji anachokisema kina uhalisia, ukimtazama juu mpaka chini anavyokuambia pesa ni mingi.
Oh, hii nguo si ya kushutia babu, hii nguo ya kushutia.
Nguo ya kazi.
Hii nguo ya kazi. Ukinikuta mimi nimepoa na kodi zangu nakuwa ni mtu fulani hivi ambaye wa maana sana.
Taxi yani. Na umepoa huna baya.
Ndio mimi ndo content creator namba moja ambaye anafanya prank bisho.
Ah ah. Eh bwana, kuna watu hawajasikia bwana, umesema? Sasa dokta, kuna watu wanasema hivi zile prank zako unazozifanya, yani zile content zako. Eh bwana, wale watu unawapanga bwana, ya kweli au mzee wangu?
Wale ambao nawapiga.
Yani wale unaona unawapiga sijui nini, mara nyingine kuna content yako moja ilikuwa kwenye daladala umezingua zingua, kuna wengine unawakuta wadada dada sijui wamezingua, unafanya vurugu wanajiuza, unafanya vurugu na wachapa watu sijui unafanyeje. Kuna watu wanasema bwana, zile unawapanga kweli mzee wangu?
Siwezi kumpanga mtu kwenye maisha yangu kwa sababu akili yangu ipo active sana. Yaani ninapoona tukio alipo sawa, naambia tu director washa kamera. Akiwasha kamera mimi naenda kumzingua mtu Yoyote.
yoyote yule.
Hata sasa hivi unaweza mtu yoyote anayepita niambie nimzingue. Kama ndio utaamini nawapanga au siwapangi. Yaani jambo ambalo lipo serious sana.
Yaani mtu yoyote yule.
Yoyote.
Hata mimi mwenyewe naweza kunizingua.
Yaani vizuri sana.
Sasa utaharibu interview mzee.
Ndio maana nakwambia sasa kama mtu ana comment napanga watu nikishuti nao basi niambie mtu yoyote ambao unamuona mimi nimzingue ili arizike aone kwamba kumbe huyu anafanyaga uhalisia.
Au aje mwenyewe.
Au yeye mwenyewe aje, nipo Kigamboni hapa. Aje. Pesa ni mingi sana.
Sasa mzee, changamoto nyingine ambayo unaipata kwa sababu upangi watu, kila mtu unayekutana naye ana hulka yake na tabia yake na kila ambacho anamfanyia. Kuna changamoto zote unazozipata mzee?
Changamoto ni nyingi sana ambazo tunapitia kwa sababu kazi ambayo tunafanya ni kazi ambayo ina riski maisha yetu. Tunapigwa, tunaumia sana. Mfano muangalie reporter. Reporter si anaumia? Anaumia sometimes, ananipigia simu, mdogo wangu nipo ndani, mguu unaniuma sana. Nimelala mdogo wangu. Naambia brother, da kweli wewe unafanya content kali, afu ni ngumu sana sometimes moja usichukulie serious, sinajua. Kweli sometimes ukiangalia content zake anakuwa serious sana, wanampiga sana. Umeona eh? Ambia ripoti hao watu na sasa hivi mimi mfano mimi nina nguvu za ajabu. Umeona? Kuna mionzi na hichi kibukta ndo huwa kinanisaidia sana.
Una?
Umeona, naona kila katika ugomvi nimevaa hichi kibukta. Hichi kibukta hamna ngumi yoyote ambayo sogeza maiki kidogo sawa. Hivyo sema bakteria. Kuna bakteria nyingine ambazo zinaweza unajua? Nipo mimi na nani, anaitwa nani yule dogo? Kwa kuna bakteria, kuna wasanii pia nimeona wamewahoji pale. Umeona? Kwa maiki unaweka pembeni kidogo kama TID tu. Ndio hivyo. Mimi na yule Eh, unajua.
Toto mdogo.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni kupunguza userious na kuongeza userious, lakini pia wale watu ambao wanatupiga niwaombe kitu kimoja kwamba watuchukulie ni sisi tunatafuta content, kwa sababu hata sisi tunaweza kuwapiga Yoyote yule.
yoyote yule yani.
Ndio maana mimi mtu akinizingua akinipiga na mimi nampiga.
Na kokote unaingia.
Eh, anipeleke polisi atajua mwenyewe, kwa sababu kwa nini anipige wakati anajua mimi natafuta content kupitia yeye, ananipigia nini?
Na kwa nini akupige?
Kwa nini anipige? Ananipigiaje Kidali? Ndio maana mimi mtu yoyote ninayemzingua akinizingua nampiga.
Kwa hiyo sasa mzee unasema kwamba kwa sasa hivi kwa yoyote atakayezingua tunaenda naye.
Mtu yoyote ambaye atahitaji kunifanyaje? Si mka comment upuuzi. Mtu yoyote ambaye atahitaji kutaka kunipiga mimi. Yaani mimi nitakuwa serious na yeye kwa sababu huwezi ukaja kunipiga afu mimi nikuangalie. Tunapigana.
Kabisa?
Eh, yani tunapigana uhakika.
Utaki uzembe mzee?
Eh, yani uzembe unakuwaga ni kipengele sometime moja.
Ah.
Ndio. Ndio.
Eh, bwana sasa hapo mzee wangu da ise hapo inakuwa kama changamoto hivi mzee wangu. Kwa hiyo yani wewe yote atakayekuja mzee, hamna ambaye ashaye kuchenchia kweli ukapasuka.
Nikapigika. Walinipiga, wamenipiga wengi sana. Mimi content mbona nimepigwa kweli. Na post sana. Content nimeumia, nimevimbishwa. Mara mguu, mara hapa kumevimba. Na post yani sana, wananipigaga yani wananipiga kweli. Wanashindwa kunionea huruma kwamba huyu dogo anajitafuta, mwili wenyewe ndio huo mwembamba.
Sasa unajiita Kidali mzee.
Kidali na nguvu kweli, lakini sometime moja kuna muda nachoka. Natafuta content pia na njaa kijala. Kwa hiyo wananipiga naumia, kwa hiyo nguvu zinakuwa zinaniisha sana. Wanakuwa wananiumiza, tunaumia bila sababu za msingi.
I say? No, hizi content zako mzee ni ngumu?
Ngumu sana.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya sasa uigize hivi yani au uchukue content hivi?
Vipi brother? Ndio. Kama kawa.
Bana, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya.
Angalia kamera mzee wangu.
Kamera ile pale.
Eh bwana, ndugu zangu, kwa kweli kama mnavyotuona Dar es Salaam wenyewe kama mnavyoijua kwamba ikoje na iwaga inaendaje.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo unaposikia sauti kama hizi wewe mwenyewe unakuwa unaelewa kinachofuata, au sio? Katika
Bwana, kipi ambacho kimekufanya umesimama bwana mzee wangu? Sisi tuna interview.
Umesimama nyuma yetu.
Eh bwana, mimi ni dimbe tu ndio nimesogeza hapa.
Nini?
Dimbe letu ndio limesogeza hapa.
Dimbe kivipi yani nini?
Yaani nikisema labda nikucholee duara hapa chini labda ndio utanielewa.
Ah, yani kitu ambacho kimekufanya sisi tuna shoot bwana hapa tuna interview yetu nini, umekuja umetuingilia ama umekaa nyuma nini? Yani kitu gani ambacho kimekufanya umekuja bwana hapa mzee?
Au ni alikuita.
Unajua mwanangu, Labda naweza nikasema labda tuseme labda Waarabu wa Pemba labda.
Waarabu wa Pemba.
Cheze dimbe baskoda.
Eh, tucheze dimbe. Si unasikia mwanangu na mwenyewe anaelewa.
Ah, anaelewa.
Eh.
Basi fresh mwanangu. Pamoja umetisha.
Au hakika.
Eh, hakika mwanangu. Sawa.
Sasa Kidali, sisi tunamaliza bwana mzee wangu.
Ndio.
Neno la mwisho
Neno la mwisho kwamba
kwamba yeyote atakayejichanganya au kuna kitu kingine mzee?
Ni ngumi tu kwa sababu ase kwa nini kuna jamaa alisimama hapa sasa hivi? Nilikuwa mpole sana, si shida ilikuwa ni nini? Kwa sababu Eh, sasa Alisimama kwa sababu gani?
Wewe unataka ukiwashi? Unataka umwage ubuyu nini ule?
Alafu nimesahau sasa. Ningetakiwa nimwage ule ubuyu kwa yule ambaye alicomment ile upuuzi. Aja, unajua? Asema kumbe udogo kweli akili alizo sasa. Sasa nimejikuta nimekumbuka jamaa kashaondoka.
Kwa hiyo mzee sasa hivi tu tuna operation kwamba atakaye comment ujinga tunaanza naye huyo yuko kote alipo.
Yoyote ambaye ata comment ujinga Namwangalia profile yake DP afu na mtrack namfuata sehemu ambayo aliopo.
tunaanza naye. Tunaishi naye.
Naenda kumfanyia prank yeye bila yeye mwenyewe kujua kwamba mimi nimejuaje sehemu ambayo anaishi.
Eh bwana.
Eh, pesa ni mingi sana.
Au sio?
Yule nani yule? Yule kule.
Eh. Ah, watu na mambo yao bwana. Ah.
Kidali naye.
Ah, hamna bwana. Eh bwana mtazamaji anaitwa Kidali, Dokta wa mchongo bwana, huyu jamaa anavimba vibaya mno. Mwili wake ukiuangalia kama unavyoona, ila anakwambia yoyote atakayejichanganya kwenye 18 kaumia. Yaani uwe bouncer uwe nani, ukijichanganya ndo mzee umekula za kichwa. Amesema hivi kwa wote ambao mna comment vitu ambavyo havieleweki, akikutana na nyinyi ni kipigo. Yaani haijalishi wewe ni nani, utajua wewe. Mimi sina la ziada, sio maneno yangu, ni maneno ya Kidali mwamba mwenyewe, au sio? E bwana, anaitwa Junior na hii ni Junior Media ya michezo, habari pamoja na burudani kutokea hapa maeneo ya Kigamboni Ushuani, ambapo nimekuja kufanya interview na bwana mkubwa anamuita Dr. wa Mchongo Kidali. Kutokea hapa sina la ziada, usahau kusubscribe, share, like na kucomment. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikutakie siku njema. Chao.